Msomaji wangu nisaidie sasa hapo. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Somo letu na ujumbe, wala uso wake haukukunjamana tena. Kumbe uso unaweza kukunjamana namna hii.
Mwanzo sura ya kwanza anasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi,
Mstari wa kwanza na wa pili anasemaje? Aliziumba mbingu na nchi.
nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu,
Sikia, ilikuwa ukiwa, maana yake kimya, patulivu. Anaposema utupu, maana yake hakukiwemo kitu kingine chochote. Huko madhabahuni mtusaidie watoto jamani, watoe huko. Wanaolia mwatoe huko. Huko ni mahali pa kutulia, utulivu. Sije ukashangaa na huku wote wakaanza kulia. Nini? Hii. Unaweza kumbe wameambukizwa kulia huko. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Anaposema palikuwa utupu, manake ardhi hii haikuwa na kingine chochote. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tuendelee.
na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Aha. Giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Ndio maana nikakwambia kwamba maji yana uso. Kama giza liliweza kukaa kwenye uso wa vilindi vya maji, pia hata we uso wako unaweza ukawekewa giza, hauonekani kwa watu. Wewe hujawahi kukutana na mtu kabisa anakuangalia hivi, alafu unaambia fulani, mbona unanipitia tu nisema kwamba nilikuwa sikuoni. Wangapi washakutana na namna hiyo? Nyosha mkono, usiwe na aibu. Sema leo nakataa kuto kuonekana, lazima nionekane. Sasa unashangaa eti mchana unakutana na mtu najua kama sema nakwambia sikukuona. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sijui unaona vitu kama hivyo. Giza likakaa juu ya uso wa vilindi vya maji. Kumbe kwenye uso wako giza linaweza likakaa, na likikakaa huonekani. Sijui tunaelewana vizuri. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Tuendelee.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Aha. Unaona sasa? Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Kumbe roho ya Mungu inaweza ikakaa juu yako. Unashangaa mtu anasema, "Yaani huyu jamaa, yaani kila anakopita watu wanamjua, wanamfahamu." Yeye unashangaa nini? Roho ya Mungu iliyo juu yako ndio inakutambulisha kwa watu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sisi hapa hatuna haja kwenda tunajinadi kwa watu kwamba njoo Betheli, Bwana atafanya. Roho wa Mungu mwenyewe anavyohudumia watu, yeye ndiye atawavuta watu, atawaambia pale. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Atakwambia hii issue nenda pale. Haleluya. Hatujaenda tunahubiria watu kwenye makanisa kwamba njoo kwetu. Ukienda unahubiria watu kwenye makanisa, kanisa iko siku ni sawasawa na kuoa mke wa mwenzako. Huyo huyo mke wa mwenzako uliyemuoa, na wewe iko siku atamuoa kwako. Sijui kama tunaelewana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa ile roho ya Bwana Mungu ikakaa juu ya uso, giza linakaa juu ya uso, roho inakaa juu ya uso. Sasa inaweza ni roho ya Mungu imekaa juu ya uso, lakini shetani anaweza akaweka roho ya ukahaba kwenye uso wako, anaweza akaweka roho ya kukataliwa kwenye uso wako, anaweza akaweka roho ya kuchukiwa. Yaani mtu akikuona tu hivi hataki kurudia kukuona mara mbili. Kuna roho ya kuchukiwa kwenye uso wako. Mungu anaweza kuwekea roho ya mvuto kwenye uso wako, kila mmoja anatamani tu akuone. Roho ya mvuto. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Inakaa kwenye nini? Kwenye uso. Tuendelee.
Anaendelea anasema, fungu cha 3, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
Ndiyo. Akasema iwe nuru. Aha. Kumbe Mungu akaamuru akasema iwe nuru. Kwa hiyo uso wa nchi ukapata nini? Nuru. Sijui kama tunaelewana. Kama uso wa nchi ulipata nuru, basi mwanga ukautokea. Ndipo naangalia kwamba ukatokea mwanga mkubwa na mdogo, mkubwa ukatawala mchana, mdogo ule hafifu ukatawala usiku, ndio mwezi na jua. Iwe nuru.
Kwenye uso wa nchi, nuru ikatokea. Kwa hiyo Mungu anaweza akaamuru nuru ije kwenye uso wako, na nuru ikija kwenye uso wako, giza ambalo limetamkwa likukalie wewe linaondoka. Sema kwa jina la Yesu Kristo, kila giza lilo kwenye uso wako, la kichawi, la kishetani, la kipepo, na litaa kwa jina la Yesu. Nuru ya Bwana iwe juu ya uso wangu kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Unaanza kuona mambo haya sasa jinsi yalivyo. Ayubu mstari ule wa 40, sura ya 41 mstari wa 14. Kitabu cha Ayubu. Nataka nikuonyeshe kuna mlango. Uso wako una mlango. Yale mabaya yaweze akaja tu bila kuwa na mlango. Sasa uone Biblia inavyoonyesha mambo kama haya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Haleluya. Amen. Ayubu 41:14.
Ayubu 41 kifungu cha 14, neno la Mungu linasema,
Ninasema
ni nani awezaye kuifungua milango ya uso wake?
aha. Anakuuliza nani anaweza akafungua milango ya uso wako? Nani? Yaani uso wako mwenyewe, nani anaweza akafungua milango ya uso wako? Kumbe uso wa mtu una milango. Nani anaweza akaifungua milango ya uso wako? Ayatoe mabaya au aweke mema?
Anasema meno yake yatisha kando kando yake.
Ndiyo. Meno yake yatisha kando kando yake. Nani anaweza akafungua uso, mlango wa uso wake? Nani? Kumbe uso wa mtu una mlango ambao unaweza ukafungua kabisa ukasema kuanzia sasa nang'oa giza, kuanzia sasa naachilia mema, kuanzia sasa naachilia baraka zije, kuanzia sasa naachilia mafanikio yaje. Uso. Kwenye hili somo la uso utajifunza vitu. Mimi mpaka nilikuwa nasoma jana, ujue nimeisoma muda mrefu. Mungu anaponipatia kitu anakaa nasoma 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 nasoma. Wakati nalipitia tena jana nikaona shangaa mpaka nakuta na uso wa kitu fulani mpaka nikabaki na shangaa. Ameeleza mpaka na uso wa ng'ombe humo kwenye Biblia. Yaani ni mtu unamwona kabisa hivi lakini ana uso wa ng'ombe. Sasa utashangaa mapembe yanakaa wapi? Tutaona Biblia yako si unayo? Biblia yako si unayo? Si kama uso wa ng'ombe humo na wa mbuzi humo. Sijajua wewe una wa nini. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nani awezaye kuifungua milango ya uso wake? Sema milango ya uso wangu na iwekee ulinzi kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Majini, mapepo, mashetani hayataweza kufungua milango ya uso wangu, yakaleta mabaya, yakaleta uharibifu, yakaleta magonjwa, yakaleta kunjamana, yakaleta makunyanzi, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Amen. Uso. Sijui tunaiona vizuri. Mwanzo 2:6. Mwanzo 2:6, naomba twende haraka haraka. Hizo mwanzo kashangaa tukajifunza hata mwezi, maana ni refu kweli kweli. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 6.
Mwanzo 2:6 neno la Mungu linasema, ukungu ukapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wote wa ardhi.
Anasemaje? Ukungu Aha. Aha. Naona ardhi hii nayo ina uso wake. Na ukungu ukapanda ukatia maji juu ya uso wa ardhi. Mwanzo 3 mstari wa 19. Tumeona vilindi vya maji, tumeona ardhi, tunaenda sehemu nyingine uangalie uso. Mwanzo 3:19.
Anasema Mwanzo 3:19 anasema, kwa jasho la uso wako
Ndio. Kwa jasho la uso wako Aha.
utakula chakula hata utakapoirudia ardhi
Kumbe unakula kwa sio la mwili, la uso
wako.
jasho la uso wako. Unakula chakula kutokana na jasho la uso wako. Amen. Sisi tunaelewana jamani? Amen. Haleluya. Mwanzo 4:5 hadi 6. Mwanzo sura ya 4 anasemaje?
Mwanzo 4:5 hadi 6 anasema bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake.
Hakumkubali kumtakabari, kumridhia, hakumkubali wala sadaka yake kumpokea.
Kaini akaghadhibika sana,
Akakadhibika, akawa na hasira, akachukia.
uso wake ukakunjamana.
Aha, kumbe mtu, uso wa mtu unaweza ukakunjamana. Kuna mwingine akichukia tu uso wake unabadilika. Yaani utajua tu hapo unaanza kuona matuta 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 matuta. Alafu uso huwa unaongea. Uso unafanya nini? Wale ambao tumelelewa na wale wazee wa koroni, anaweza asiongee na wewe, lakini akikuangalia tu hivi unajua hapa tayari. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama wewe umekaribishwa kwenda kula na mgeni, alafu sasa ndio muraji wa haraka haraka, akikupiga tu lile jicho unaweza ukashangaa. Hajakwambia kitu. Wala hata mgeni anaweza kashangaa, mbona spidi imepungua? Unashangaa, mbona ameanza spidi kubwa sasa imepungua. Uso unaongea. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Si kama tunaelewana vizuri. Kuna watu wameondoka wengine kwa ndugu zao kwa sababu ya sura au uso. Sasa, yaani ukiamka mama mwenye nyumba asubuhi anaamka, ukimwona uso umejikunja kabisa. Nini? Yule hata kama hajakwambia sikutaki. Ukiona tu uso wake unajua kwamba hakutaki. Fungu la 6. 4:6.
Fungu la 6 anasema, Bwana akamwambia Kaini, kwa nini unaghadhabika?
Akamwambia Kaini.
Una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana?
Kumbe uso wako unapokunjamana hata Mungu anajua kwamba uso wako umefanya nini? 26:7 Mwanzo. Mwanzo 26 mstari wa 7.
26 Mwanzo 7, neno la Mungu linasema,
Anasemaje?
anasema watu wa mahali hapo wakamuuliza bahari habari za mkewe.
Wakaanza kumuuliza, wanaanza kumuuliza habari za mke wake watu wa pale.
Akasema, ni ndugu yangu huyu, maana aliogopa kusema ni mke wangu, watu wa nchi wasije wakamua, kwa ajili ya Rebeka, kwa maana alikuwa mzuri wa uso.
Akasemaje? Ni ndugu yangu huyu. Aliogopa kusema ni mke wangu, wasije wakamuua huyo Ibrahim kwa ajili ya Rebeka. Unaona Isaka huyo, kwa maana alikuwa mzuri, sio sura mzuri. Uso wako ukiwa mzuri na sura yako inakuwa nzuri. Alikuwa mzuri wa uso. Sema kuanzia leo sura yangu na uso wangu ukawe mzuri kwa jina la Yesu. Haijalishi uso wangu ulipakwa masisi au majivu au ukungu au mavi, leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu nang'oa kila uharibifu ulio kwenye uso wangu kwa jina la Yesu Kristo. Naona mambo haya sasa, tutaelewana tu pole pole. Mwanzo 29:17.
29 Mwanzo 17, neno la Mungu linasema, anasema, naye Lea macho yake yalikuwa dhaifu, lakini Raheli alikuwa mzuri wa umbo na mzuri wa uso.
Yalikuwa dhaifu Lea mke wa Yakobo huyo, Raheli mzuri wa umbo na mzuri wa uso. Sema mzuri wa uso. Ujue uso wako unapoanza kuchakaa, kwa maana hata unaweza ukashangaa na baba akaanza kuhama ndani. Uso wako unapoanza kuharibika, ndio maana usije ukashangaa ukaanza kuona hata waliokuwa karibu na wewe wameanza kukukimbia. Uso. Na shetani anajua ili tuweze kuharibu maisha yake huyu, anaanza kuchezea kwenye uso na sura. Akishaharibu akapiga hapo, maisha yako yamebadilika kabisa. Utashangaa hata unafanya biashara, hata wateja wanaanza kujikata. Ulikuwa ni mtu ambaye huwezi, kila wakati unashangaa watu hivi moja mbili wanatamani kabisa kukuona, alafu unashangaa mambo yamejikata, watu wamejikata, rafiki zako wamejikata, kwa sababu uso wako. Shetani amebadilisha uso wako. Sema Bwana Yesu, uso wangu ule niliotoka nao tumboni mwa mama, wenye kung'aa, ulio mzuri, Kuanzia sasa, yeyote aliyeuvaa na mnyang'anya, achia, achia, achia.
Kuanzia yeyote
Kila mabaka mlioniwekea chunusi, mlioniwekea ukurutu, mlioniwekea mba, mlioniwekea, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu nazifuta, naziondosha kwenye uso wangu, kwenye uso wangu, kwenye uso wangu, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo. Sasa unaanza kuangalia mambo hayo. Huyo alikuwa ni mzuri wa uso. Amen. 31:5 Mwanzo.
Mwanzo 31 kifungu cha 5.
31 kifungu cha 5.
Neno la Mungu linasema, naona uso wa baba yenu kwamba hanitazami vema kama jana na juzi.
Linasema, naona uso wa baba yenu
Lakini Mungu wa baba yangu amekuwa pamoja nami.
Unaona maneno hayo? Yaani anaanza kuangalia, hamuoni vizuri mzee. Huyu ni Yakobo anaanza kuambia watoto wa Labani, baba yenu aniangalie vizuri. Ni kwa sababu baada ya kwanza anamdhulumu, anamdhulumu, anamdhulumu. Wakikubaliana hivi ndio, wakizaliwa mzee anakataa. Wakikubaliana hivi wakizaliwa mzee anakataa. Ikafika wakati Yakobo sasa uso wake, kumbe macho hayaoni, kinachoona ni uso. Anawaambia watoto wa Labani, Yakobo, baba yenu ninaona uso wake anitazami vizuri. Tuendelee vizuri, rudia hicho fungu la 5.
Anasema, naona uso wa baba yenu, kwamba hanitazami vema kama jana na juzi.
uso wa baba yenu Hanitazami vema kama jana na juzi. Kumbe uso unatazama, unaona kwamba fursa hiyo hapo, kwamba kibali hicho hapo. Uso ndio unaona kwamba ukifanya jambo hili ukaanzisha hapa, hata kama kuna wengine wamefanya, wewe ukifanya utafanikiwa. Shetani akipiga uso wako ukungu au giza, hayo utayaona, hizo fursa utaziona. Utakuwa unashangaa, unabaki kusema sisi ndio waanzilishi, sisi ndio Chato bwana. Chato umejaa viraka mwilini. Alafu unasema wewe ndio Chato. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wewe ukuta mtu anakuambia, unaona mpaka lile shamba kule, kule kwa nani nani, kule kwa nani, tuonyeshe hata kama suropu unayo na kigoda hana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sijui tunaelewana vizuri. Tunaelewana vizuri. Amen. Kwa hiyo ifike wakati tunataka mabadiliko, fursa. Kwa nini wageni waje wafanikiwe kwenye ardhi yetu? Sio mbaya waje wakafanikiwa. Waje wafanikiwe, lakini na sisi tupate faida kwenye ardhi ya mji wetu, kwenye ardhi ya kijiji chetu. Ina maana kwa nini wao waje waanzilishe alafu wafanikiwe, sisi tuliomo ina maana tulikuwa tuyaoni hayo? Nini? Uso wako ulikuwa uoni. Sema, Bwana Yesu, nipe uso wa kuona fursa zilizo kubwa na zenye faida, zisizo za hasara, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. Sisi kama tunaelewana watakatifu wa Mungu. Amen. Amen. Haya ndio tunajifunza hapa, na ndilo darasa hilo tulilonalo. Akaanza kuangalia uso wa baba yao, au mtazami vizuri wala hauna furaha. Kutoka 33 mstari wa 14. Kutoka sura ya 33 ule mstari wa 14.
33 Kutoka.
Mstari wa 14.
Neno la Mungu linasema,
Ndiyo. Kutoka 33:14.
Anasema, akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha.
Akasema, uso wangu Uso wa Mungu ukienda na wewe unapata nini? Raha. Sasa kuna watu hawatembei na uso wa Mungu, wanatembea na uso wa bibi zao, ndio maana hamna raha. Unatembea na uso wa shangazi yako, ndio maana huna raha. Unatembea na uso wa kabibi fulani kalimwambia mama yako, tutaona watoto wako wametaolewa, ndio maana huna raha. Kale kabibi kalikuvisha uso wa kutokuona raha. Sema leo nakata rufaa kwa jina la Yesu. Kila niliyebeba uso wake, wenye magonjwa, wenye kukataliwa, wenye kuchukiwa, wenye uharibifu, na uvua kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Uso wake ukitembea na wewe utapata raha.
Sema ye Bwana Yesu, uso wako utembee na mimi, niwe na raha ya mafanikio, ya amani, ya moyo wangu, ya afya yangu, ya ndoa yangu, ya kazi yangu, ya elimu yangu, ya uchumi wangu, ya biashara yangu, niwe na raha kwa jina la Yesu. Sasa haupati raha kwa sababu kuna mtu uso wake amekuwekea, amekuvisha. Kwa hiyo unatembea uso wako una uso wa kabibi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuonyeshe kitu. Naomba hapa Barengi njoo. Na ndugu yangu wewe njoo hapo. Njoo. Nataka nikuonyeshe tu mfano huu uone wachawi wanavyofanya. Hao utasema mchungaji ushawahi kuroga. Hayo sijui. Hayo ni ya kwako sasa. Ila mimi nafanya kile ambacho nasikia kufanya. Amen. Ukisema naroga utajua mwenyewe. Hayo ni ya kwako sasa. Sasa huyu anaitwa nani? Samani sasa. Sasa ni mchawi. Amen. Samani sasa. Amen. Hallelujah. Ni nani? Wewe Petro, mbona unaongea kwa nguvu? Una mpango gani na huyu mtu? Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu ndani yake ni mchawi. Sawa? Ni nani? Ni mchawi. Sasa ili uwe mchawi lazima uwe na roho ya nini? Ya uchawi. Sawa? Sasa hii ndiyo roho ya uchawi ya nani? Si kama tunaelewana vizuri? Amen. Amen. Ndiyo roho yake. Njoo hapa Diki. Sasa wewe sogea hapa. Njoo hapa wewe, hapa, kaa hapa. Asante. Sogea hapa sasa. Wewe kaa nyuma yake hapa. Nataka tuende tu vizuri uone sasa kitu anachokifanya. Sasa huyu ni nani? Ni mchawi. Sawa? Huu hapa ndio uchawi wake, sawa? Anaufanya, sawa? Lakini huu uchawi nyuma yake kuna roho. Si kama tunaelewana? Sasa anataka aharibu maisha ya binti fulani asiolewe. Sawa? Anauambia uchawi wake ambao umebeba nini? Ile roho. Nataka uende kwa fulani asiolewe. Sawa? Sasa wewe mshike huyu. Umshike huyu, mshike huyu. Sasa ushike uchawi. Sasa uchawi twende sasa. Tunaenda kwa binti ambaye ameambiwa asiolewe. Alafu mnafika mnakaa hapa. Sogea hivi wewe. Sogea hivi, sogea hivi. Haya, kaeni hapo. Uchawi umekaa na ile roho ya uchawi imekuja ikakaa ndani ya nani? Ya huyu. Sijui kama umeona. Sasa inapokaa ile roho ya uchawi ndani ya huyu,
Hapo kwa Diki mmepatia kabisa.
hii roho ya uchawi inapokaa kwa huyu, sasa huyu kila watakapokuwa wanakuja kuchumbia wanaona kuna kazee. Kila wakija wachumbiaji wanaona kuna kanini? Kuna kazee. Na ndio maana utofautishe, na nilikwambia tangu mwanzo kwamba ndio maana kuna tofauti ya mapepo, majini na mizimu na huu uchawi. Sasa utajuaje kwamba humu kuna kazee? Ndio pale unasikia unaomba kwa jina la Yesu toka. Anasema mimi ni bibi yake, mimi. Ule maana yake ile roho ya yule bibi ndio imekaa kwa huyu. Mimi ni shangazi yake, nimekuja. Ni automatic kwamba roho ya mwanadamu inaweza ikakaa ndani ya nani? Ya mtu. Si kama tunaelewana? Roho ya mwanadamu inaweza ikakaa ndani ya nani? Sasa roho ya huyu mzee imekuja ikakaa ndani ya huyu. Kwa hiyo ukipiga hapo utasikia mimi malaika nimekuja, sitoki. Umeona maneno hayo? Naweza mkaenda mkakaa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Washangilie kwa makofi. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amen.
Sijui kama tunaelewana. Sasa ndio maana ukiona mapepo ni meupe sana. Lakini ukisikia mimi bibi yake, mimi babu yake, mimi shangazi yake, roho ya yule shangazi ndio iko ndani ya yule mtu.
Ili asifanikiwe. Roho ya mwanadamu inaweza ikakaa ndani ya mtu. Sasa hilo ni somo lingine, tukipata muda tutaanza kuhamisha roho za wanadamu hizo ndani ya watu. Sema kila roho ya mwanadamu iliyokaa ndani yangu ili nisifanikiwe, leo naihamisha, leo naihamisha kwenye elimu yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye biashara yangu, kwenye huduma yangu, kwenye wokovu wangu, ng'oka kwa jina la Yesu Kristo. Ziko roho za wanadamu zinaishi ndani ya watu, na ndio maana watu wengine maisha yao yamekuwa ni magumu, kwa sababu kuna roho za watu ziko kwenye maisha yao. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa akitaka uvuruge sura yako, ndio anakuja anakaa kwenye uso wako. Kwa unashangaa, jamani, mbona mimi kweli nikipita wachumbiaji ni wengi, lakini baada ya muda imeharibika. Kumbe akienda kulala ule uso wa bibi unawambia huko hawaolewagi. Maisha yako yanabaki pale pale mpaka anakata tamaa, mtu anajuta, anasema kwa nini? Kwa sababu kuna roho ya mtu fulani iko ndani yako. Sema kila roho niliyounganishwa nao inayokaa ndani yangu ya mwanadamu yeyote, kwa jina la Yesu, roho yoyote iliyoletwa inayokwamisha mema yangu, mafanikio yangu, na ing'oa leo kwa jina la Yesu. Achia maisha yangu kwa damu ya Yesu. Haleluya, amen. Kutoka 34 mstari wa 29 na 30. Kutoka 34 mstari wa 29 na 30.
Anasema Kutoka 34:29 30, hata ikawa Musa aliposhuka
Anasema naona aliposhuka Musa kutoka kule mlimani,
katika mlima Sayuni Sinai,
sema katika mlima Sinai, na zile mbao za Mungu
na zile mbao mbili za ushuhuda zilikuwa mkononi mwa Musa.
zilikuwa mkononi mwa Musa.
Hapo aliposhuka katika mlima, Musa hakujua ya kuwa ngozi ya uso wake
Sikia, hapo aliposhuka katika mlima Musa hata yeye hakujua kuwa ngozi ya uso wake.
iling'aa.
Sema ngozi ya uso wake. Kama unaelewa, hii ndio Biblia tunayojifunza. Yawezekana ukaenda kokote usiyapate. Ni neema ya Mungu tu imetusaidia. Ile amekaa mlimani kule zile siku 40 kuja yeye na Haruni. Kumbe kule kukaa kanaongea na Mungu, ile ule mng'ao wa Mungu ukaifanya ngozi ya sura yake iendelee kung'aa. Sikia vizuri,
Anaendelea anasema,
Anasema
kwa sababu amesema naye.
sababu amesema naye.
30 anasema, basi Haruni na wana wote wa Israeli walipomwona Musa, tazama, ngozi ya uso wake iling'aa,
Haruni na wana wote wa Israeli walipomuona Musa, tazama ngozi ya uso wa Musa iling'aa, nao wakaogopa kumkaribia.
nao wakaogopa kumkaribia.
Kwamba ukikaa sawasawa na Mungu, Mungu anaweza kuibadilisha ngozi ya uso wako ikawa ya tofauti na walivyokuzoea watu. Amen. Amen. Sasa kama ngozi ya uso wako Mungu anaweza kang'arisha, shetani huwa anaharibu ngozi ya uso wa mtu. Hii. Amen. Inaitwa frame. Utaona huko mbali hapa, utaona ni frame. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sema ngozi ya uso wako ing'ae leo. Ing'ae leo kwa damu ya Yesu. Ing'ae. Na kataa huko kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Yaani ile kuwepo kwenye uwepo wa Mungu, ile nguvu ya Mungu na mng'ao wa Mungu ulibadilisha ngozi ya uso wa Musa. Sema Bwana Yesu, na mimi leo ninapotoka hapa nitoke ngozi ya uso wangu ikiwa inang'aa, ikiwa inang'aa, kama kuna giza.